Na wengine wakiwa wanakimbia kutoka kwenye nchi. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu, jirani zetu, ndugu zetu, Waswahili wenzetu na wana Afrika Mashariki wenzetu wa taifa la Kenya. Taifa hilo ni la kwenu na ni la kwetu sisi pia.
Amen.
Sababu mabaya yanayowapata ninyi yanatupata na sisi kiuchumi. Lakini pia tumeoleana, tumekuwa ni marafiki wa muda mrefu. Kaeni chini. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu.
Amen.
Jadilianeni pale mnapoona kwamba kuna ugumu. Vumilianeni, bebeaneni mizigo, kubalianeni mwende katika njia gani, kuliko kuruhusu damu za watu zikamwagika, biashara zikaharibika, uchumi ukadorora. Madaraka ni matamu sana kama uko hai, lakini ukishindwa kutengeneza furaha ya wananchi, Mungu atakuomba roho zao. Lakini lazima pia viongozi mtambue, ipo siku na nyie mtakufa. Hata kama mtaongoza miaka 10, miaka 7, ipo siku lazima mtakufa. Hamtaondoka na madaraka, ila mtaondoka na mambo mema mliyoyatenda kwa wananchi wa Kenya. Kwa tunawaombea sisi wa Tanzania na wa Afrika Mashariki wenzenu, mketi chini,